Tunajua ushindi tutaupata, lakini nimekuja hapa kuwaomba wazee wote, vijana wote, akina mama wote, mashabiki wote wa CCM, wanachama wote wa CCM na wananchi wote wa kata hii ya Msisi na jimbo letu la Singida Kaskazini watoke kwa wingi katika kupiga kura siku ya tarehe 27. Ni matarajio na matamanio ya Watanzania kuona moja, tunakuwa na CCM imara. Na alisema mwenzangu pale, chama hiki kikiyumba nchi yetu itadorora. CCM imara inaanza katika vitongoji, inaanza katika matawi, inaanza katika kata. Tupate vijiji vyote, tupate vitongoji vyote, ili moja tuijenge nchi imara. Tujenge watu wanaonia mamoja. Vitabu vimesema msiache kunia mamoja. Mahali ambako watu wana umoja, wana ushirikiano, hakuna mabishano. Kuna mshikamano katika maendeleo. Kuna kuona tuende pamoja vipi. Mama Samia na serikali yake wamefanya kazi kubwa. Tumeona miundombinu ya uwekezaji kwenye kilimo cha umwagiliaji kilichoanza maeneo ya Msange, hapa upande wa Nyiramba, na hizi hatua zinakuja. Watu wanaanza kulima kwa kumwagilia hata wakati wa kiangazi. Maendeleo haya ni makubwa sana. Vijana sasa hivi wameongezewa mikopo katika mifuko ya vijana. Jana au juzi, kama mmeona kwenye runinga, nilikuwa Mwanza nikizungumza na vijana wa Tanzania, na siku chache kama wiki mbili nilikuwa Mbeya nikijaribu kuangalia vijana wanaothubutu, wanaochakarika, wanaojituma waweze kuwabeba wazee. Na mimi natoa wito kwa vijana wote walioko hapa, vijana wetu wote walioenda Singida mjini, Arusha, Dar es Salaam, Ulaya, Mwanza na kwingineko. Natoa wito wasisahau kurudi nyumbani. Natoa wito wasisahau kulea wazee. Baraka kubwa ambayo unaweza kuipata ni sawa na anachokifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Anawalea wazee kwa vitendo. Amesema wazee sasa watibiwe bure. Anawalea akina mama, anawaangalia akina mama wajawazito, kwanza afya zao, usalama wao na usalama wa watoto. Anawaangalia vijana katika kujitahidi, kupambana na katika kujaribu na kuthubutu, wale wanaolima, wale walio kwenye vikundi, wale wanaofanya biashara ndogo ndogo, wale ambao wanafanya kila aina ya kujishughulisha. Mama Samia anawaangalia kwa jicho la upendo. Lakini wakati ule ule anawataka na ninyi, kila mmoja wetu awachunge wazee wake, awachunge wazee wote wa kijijini, akina mama. Tunaweza kuwa na taifa imara kama kila kijana akamhesabu kila mzazi anayemwona kwamba ni mzazi wake, akamhesabu kila mzee unapopishana naye kijijini kwamba ni mzee wako, kwa sababu wazee hawa walitulea salama, wazee hawa waliitunza nchi hii, wazee hawa walienzi tangu wakati wa TANU wakaijenga nchi, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere wakaijenga Tanzania, wakadumisha amani na mshikamano tulionao. Tunaona nchi zingine vurugu nyingi, lakini nchi hii imelindwa katika misingi imara sana.